Sam, sema hivi, what are you waiting for?
Yeah. What are you for?
What are you waiting for?
Okay, oya.
Nitakufundisha kuongea Kiingereza slang.
Kia. Hamna leo nanili. Yes, of course, another week, another day kwenye E-News ya EastAfricaTV. Muda mwingine tena unapata nafasi ya kuburudika na kuhabarika kupitia habari zote za burudani na za kuburudisha kwenye E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K. Sorry baby, weekend yako ilikuwaje? Si tuko fresh, tuko poa kama unavyotuona, lakini bado tunaendelea kukukumbusha kucheza tatu mzuka kwa sababu ndio mpango mzima. Kumbuka kila baada ya lisali moja zaidi ya watu 2000 wanashinda tatu mzuka. What are you waiting for? Cheza tatu mzuka hapa sasa hivi kwa unaangalia E-News kupitia EastAfricaTV. Ni rahisi sana. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo,
Of course, baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na EATV na kwenda kuchagua kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo. Where are you wearing for? Au sio?
yes.
Tatu mzuka kwenye mkoa wote popote pale ulipo kwa shilingi 500 tu. Cheza na ushinde tatu mzuka. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye E-News ya EastAfricaTV. Belle 9 anakanusha kuikimbia Dar es Salaam.
Mimi niko Dar es Salaam, lakini kwa vile labda siapia pia.
Lakini pia Dani Msimamo anazungumza kuhusiana na antivirus kumpoteza kabisa kwenye Bongo Flava.
Kuna ambao hakuingia kwenye ile antivirus, lakini ndio wale hawakusikika tena.
Leo kwenye E-News ya EastAfricaTV katika KKM kutoka katika mitandao tuko na msanii mkongwe wa rap na Bongo Flava Tanzania Mchizi Mox, kutoka Wateule, ambaye yeye leo analalamika na kusema kwamba kwa sasa media, vyombo vya habari tofauti, akimaanisha blogs, umeona bana, radio, TV, zimekuwa zikiangalia zaidi maisha ya msanii kuliko kazi ambazo za sanaa anazozifanya msanii.
Yes. Uh-huh. Yeah, online TV. Yes.
Haijalishi ni msanii wa filamu, ni msanii wa maigizo, ni msanii wa Bongo Flava, ila hawaangalii ngoma ambazo ametoa muda ule. Wao wanakuwa wanaangalia maisha yake, anatoka na nani, kapiga picha na nani, kapiga picha yenye pozi gani, mwishoni leo ana kiki tu, mwisho siku wanasahau kutangaza na kupromote kazi za sanaa za huyo msanii.
Uh-huh. Yes, mwangalie hapo akiwa anahojiwa na Big Chow kutoka East Africa Radio kwenye Planet Bongo.
Moxie. Sema cousin.
Kazi
Wow. Moxie, umeniambia watoto wanawazidi nini saizi hawa siku hizi?
kiki wanatuzidi kiki, labda maisha yao kikauzu, unajua ule ukauzu wao ule, tembea tembea hivi nini, piga piga picha, kutembea na watu wamewazidi umri, umeelewa bwana.
Eh.
Mtu kazidiwa umri na mwanamke miaka 20, miaka 15, mtu kazidiwa umri na mwanaume miaka 50, miaka 30, 40, umeelewa, wanatuzidi hivyo vitu. Kutembea wakina nyewe waandishi wa habari mieusho pia hamwangalii muziki, mmekuwa mnaangalia maisha ya wasanii, umeelewa bwana, sijui nani wote kwa ujumla tumeongelea.
Watagi, watagi. Watagi, watagi.
Hamwangalii muziki, hamsikilizi muziki, jamaa ana drop kazi gani, mnaangalia maisha yake, amefanya kiki gani, ndo muingize kwenye ule muziki make. Babu mbona anataka kunifanya kama Kali Kenya. Unajua Kali Kenya? Mimi sio Kali Kenya babu.
Yes, leo kwenye E-News Shortback ni tarehe 28 Mei 2017.
Uh-huh.
Tunaiangalia story ambayo ilikuwa kubwa sana kwenye habari za burudani Tanzania siku hiyo. Ilikuwa inahusu interview aliyofanyiwa Stamina kwenye E-News, na alikuwa anazungumza kuhusiana na kuchelewa kutoka kwa kolabo yake na Vanessa Mdee, ikiwa imetoka pale Love Me featuring Maua Sama.
Yeah.
So people were like, yo, mbona imewahi ya Maua Sama na ya Vimani imechelewa? Una beef na Vimani?
Na Vimani.
Alizungumza Stamina kwenye E-News Shortback. Leo tunaiangalia hiyo story kwenye E-News Shortback.
Wendo sababu unafanya ni haso na nipa penzi, basi jasho langu ni lako, na kama haujajua kifatacho
Hii ni E-News Shortback. Mei 28 mwaka 2017, Stamina alikanusha kubaniwa collaboration na Vanessa Mdee.
shore mindo shore usinune ni kuzi baby sore.
Baada ya kuwepo kwa matarajio ya watu wengi kuachiliwa collaboration ya Stamina akiwa na Vanessa Mdee, ila haikutoka na badala yake ikatoka collaboration ya Stamina na Maua Sama, Love Me. Stories zikazushwa kuwa Vanessa Mdee amembania Stamina kufanya naye kazi hiyo. Stamina kwenye kamera za E-News akakanusha stori za kuwa amebaniwa kazi na Vanessa Mdee na kusema kuwa hana tatizo na V-Money, bali ameona atangulize kazi aliyoifanya na Maua Sama, huku aliyoifanya na V-Money ikibaki kwanza studio.
Amini.
Sijawahi kuongea chochote na Vanessa kuhusu swala la video, na wasimsingizie dada wa watu. Hajawahi kunipa ugumu wowote wa ufanyaji wa video, kwa sababu hiyo nyimbo yenyewe haijakamilika, tunaongeleaje video?
Lakini pia Stamina alizungumzia kazi yake na Maua Sama Love Me, ambapo aliimba kuhusiana na mapenzi, kitu ambacho sio cha kawaida kwake kama mwana hip hop, na kupelekea kuonekana kuwa kazi zake zilizozoeleka kubuma. Stamina alikanusha kuwa kazi zake zimebuma, bali ameamua kuimba kutokana na maisha vile yalivyo.
Watu jua waelewe, ngoma hamnaga ngoma inayobuma. Labda ni tu niwarekebishe watu, hamnaga ngoma inayobuma duniani. Huwezi amini, nyimbo ambayo wewe unaona wewe imebuma, kuna watu wanaipenda, wanaisikiliza, wanayo kwenye simu yao na kila siku ndio playlist yao.
Mei 19 mwaka 2017, Stamina aliupload YouTube kazi yake ya Love Me akimshirikisha Maua Sama, ambayo ilipokelewa kwa story tofauti tofauti, kwani matarajio ya wengi ilikuwa ni kuipata kazi ya Stamina na V Money ambayo hadi leo haijatoka. Pili ni mwana hip hop kulainishwa kwenye mistari ya mapenzi. Hii ni ENEWZ Short Back, Mtakigamba.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako. My name is Suzy K Suru baby, lakini endelea kuangalia, endelea kucheza main tatu mzuko kwa naangalia ENEWZ yale mastori ya town. Bwana, leo tuko na moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambaye alianza kufanya vizuri tangu way back, tangu ametoa ngoma yake ya kwanza tu, yani ngoma yake ikawa hii song. Hapa namzungumzia Belle 9, Belle 9, na hivi juzi kati hapa ametoa video yake ya 12, ngoma inaitwa Dada.
Yes, dada of course ilitambulisha kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, alizungumza mengi leo kwenye ENEWZ.
Aha.
Anajibu zile tuhuma za kwamba baada ya Vitamin Music kuanzishwa ikawa kampuni ya muziki, walimhamisha yeye na familia yake kutoka Morogoro wakamleta Dar es Salaam.
Kuja Dar es Salaam.
Lakini hapa katikati baada ya kufunga ndoa, Belle 9 alipotea kidogo Dar es Salaam na zikaibuka story eti kwamba Belle 9 ameondoka Dar kutokana na kwamba anakosa show, lakini pia ameshindwa kulipa kodi. Leo kwenye ENEWZ Belle 9 ananyoosha maelezo, ni kweli amehama Dar au hatumuoni tu?
Oh.
Impact imekuwa kubwa sana kwa kweli. Yeah. Mungu mwema.
Na habari za Morogoro.
Morogoro long time sikuwa huko. Muda mrefu sijapita huko. Yeah.
Na taarifa na ambayo huonekani mjini hapo, umerudi Morogoro na baada ya kufunga ndoa umebaki huko huko na mke wako mnaendeleza maisha yenu.
Hizo rumors tu, mimi niko Dar es Salaam, lakini kwa vile labda siapia kwenye labda outing nini, unajua watu hawakuoni, basi stories zinakuwa nyingi.
Da, mimi nikasikia labda pengine kwa sababu ile management ambayo ilikupangishia mjengo mmoja matata mjini, ndinga kale ya kifahari umeachana nayo ndio maana umerudi Moro.
Si maneno. Hamna, of course nilimove kutoka Kijitonyama nikahamia sehemu nyingine. Sasa unajua Kijitonyama always hata kama utakuwa hautoki, lakini kuna zile tu kwa sababu ni close, washikaji wengi Kinondoni, Sinza tunakutana, lakini sasa hivi niko nje kidogo ya mji, that's why unajua watu wanashindwa kuniona. Yeah, kwa wanawake kusema hivyo, lakini niko around.
Sawa, swali langu la msingi kabisa ni baada ya wewe kujihusisha kwenye ndoa, sio kujihusisha, kufunga ndoa, maanake upo kwenye maisha hayo ya kimahusiano na mpenzi wako, hongera kwa hilo kwa muda mrefu, lakini watu wamekuona uko na mtazamo tofauti. Walitegemea baada ya kufunga ndoa labda utamtukuza mpenzi wako kwa kumwimbia wimbo au wimbo fulani ambao wenye mlengo ule wa kudumisha ndoa na mapenzi yako. Mifano mizuri kama Alikiba mtoka kwenye ndoa juzi tu kaja na ngoma fulani vya kudumisha mapenzi na kumsifia mpenzi wake. Kwako imekuwa tofauti. Ni kwa sababu labda pengine haujaridhishwa na ndoa yako au inakuwaje?
Kutoridhishwa kunakuwaje sasa? Mpaka nimefunga ndoa manake nimeridhika na kila kitu. Lakini kama ulivyosema, kufanya kitu dedication kwa mpenzi wako ni kitu poa. Yeah, nadhani hii sasa kama Alikiba ameshafanya basi ni kitu poa. Mimi ningefanya sidhani kama ingekuwa kitu kipya. Yeah, hivyo. Lakini nisingependa sana kuongelea sana mambo haya kwa sababu hakuna ukweli wowote kwamba ukifunga ndoa basi ni lazima utoe wimbo pia wa kumwimbia mtu wako. Mimi siku ya ndoa yangu niliimba pale, nilimwimbia mpenzi wangu, mke wangu. Yeah, kwa hiyo feeling ya kumpenda na kumfanyia kitu ipo kila siku.
Sio kwa sababu ya ndoa, sio kwa sababu yoyote. Yeah. Dada we, unanifanya mimi nilale macho tu. Dada we, umenifanya mikutwa na chati, yeah. Dada we, umenifanya mimi nilale macho boo. Dada we, unanifanya mikutwa na chati, yeah.
Yes, Al, kwenye E-News ya EastAfricaTV leo tunafungua mafaili from way back in them days na kuangalia project ya Antivirus ambayo ilitajwa kuwa ni miongoni mwa project ambazo ilipoteza baadhi ya wasanii kwenye media, si ndio?
Yes.
Well, Dani Msimamo leo tunaye kwenye E-News. Dani Msimamo alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walishiriki kwenye Antivirus na baada ya hapo of course akapotea kabisa kwenye Bongo Flava.
Yes.
Juzi kati tukamwona Facebook alikuwa anatangaza kwamba anauza mashairi na issue zingine kama hizo. Kwenye E-News leo anazungumza na sisi kuhusu kupotezwa kwenye game na Antivirus. Je, ni kweli kabisa amepotea au kuna kitu kingine hapa katikati?
Umekwamia wapi mzee baba? Umeshindwa kuendelea ku maintain mpaka sasa?
Sijakwama. Muziki ni biashara kubwa zaidi, kwa hiyo lazima kuwe na mipango, mikakati. Wasanii wako wengi zaidi ya milioni 6. Sasa ukipata nafasi ujue ushukuru Mungu. Hata sisi kipindi kile tunaanza kutoka ilikuwa ni ngumu kujulikana. Kuna watu tulianza nao lakini hawakufika kokote. Kwa ndo maisha ndivyo hivyo walivyo, kukaza. Sikutaka kuishia hapa hapa ning'ang'anie muziki, mwisho wa siku baadaye uje unioje kwamba navuta unga sijui nini.
Stress.
Kitu kingine. Na maisha ya stress mabaya. Kwa mimi ni mtu kama mtu mwingine, naamua kufanya kile kitu ninachoona kama hichi kitanisaidia. Sifikiri tu kwamba tu nifikiri kwamba lazima niwepo kwenye game ili uje unioje.
Pengine tumefikia hapo, kwa nini umekwama? Watu walikuwa na mtazamo tofauti, walikusikia kwenye mixtape kubwa sana ya Antivirus project ambayo pengine ilisemekana kwamba wasanii wengi walididimia zaidi baada ya kujihusisha na ile project. Ni kweli na wewe ni kati ya wasanii ambao walipoteza mwelekeo baada ya kujihusisha na ile project?
Kuna ambao hawakuingia hata kwenye ile project lakini mpaka leo wamezima. Afadhali hata mimi nilisikika kwenye ile project nikaendelea kusikika kuliko huyu ambaye hatajafanya ile project ndio amepotea kabisa. Ile project ilikuwa ni ya maisha tu, kuvumbua watu, kusikae sana kinyonge sana kwa sababu maisha ni ya Mwenyezi Mungu. Afu ile hali ile inatokea, sio mimi tu ambao au sisi hapa ndo tulianza kuvurugana sio na hiyo system, lakini system lazima pia wakati mwingine uiambie, ielewe kwamba kuna watu wanakosea. Lazima muangalie pia vipaji, usiangalie tu ile matakwa ya mtu, ama mimi nampenda huyu fulani, sijui huyu, huyu handsome boy, huyu sijui huyu nimetoka naye mkoa mmoja, huyu hapana. Lazima muangalie ile vipaji na watu wapate hela. Huwezi kumsifia tu Chris Brown anamnunulia sijui demu wake gari kwenye birthday yake. Kumbe mambo yanawezekana. Kwa haikuwa vita, ilikuwa ni vijana jinsi ya kupambana na maisha, kujitambua na kusonga mbele.
Sawa, nataka tulimalize tu. Pengine sasa kupigania system, kwa maana kwamba hii project ya Antivirus watu wamekuja na mtazamo huo, kupotea kwako kwenye game kwa sababu umejihusisha, unapenda kuambia nini ili waamini kwamba haukupotea kutokana na hiyo system? Kuipigania.
Sijapotea kwenye hiyo system. Kuna ambao hakuingia kwenye ile antivirus lakini ndio wale hawakusikika tena. Afadhali hata mimi nikaja nikasikika tena miaka 3 kwa hiyo project kuliko wewe ambaye uko nyumbani hukufanya hiyo project kwa sababu tu huwezi tukuongelea haki zako. Unataka kiasi kulipo 100,000 kwenye show, hamna. Sasa hivi wanang'ang'ania mtu alipo la milioni 5, milioni 3.
Uliopambania Antivirus. Kwa nini usitiwe kapuni?
Huwezi kuna ni kuzuia mvua. Vipaji vipo mzee, yani da. Sema muda sio mrefu ataelewa tu.
Dunia imejaa dhambi na zinaongezeka, bora ninye kambi nisirudi kabisa. Wenyewe hatupendani, nani atatupenda? Uswahilini kero kila wakati defender, bora niamie mwezini, baharini hakupitiki. Alshababu ametanda, Alkaida wajasanda.
Yes, leo kwenye Cheche tuko na Q Chief. Q Chillah bana amesema anaacha mziki, alitangaza anaacha mziki. Ni story ambayo ilitrend sana online na kuna baadhi ya mashabiki ambao wanapenda sauti yake, wanapenda mziki wake, mbona bana mtaani. So akasema oh my god, msanii wetu Q Chief anaacha mziki.
Sema nini, mimi jana nilikutana naye sehemu fulani hivi, alikuwa amepoa sana sana. Yaani kama sio yeye yule, yani ametulia, yani amekaa kinyonge mpaka nikajiuliza nikasema da, Huyu itakuwa bado anawaza kurudi kwenye muziki au kuna kitu ambacho kinamchanganya.
Ametubu. Ana matatizo eh? Yes. But anyway, leo tumeingia mtaani na watu wamezungumza kuhusiana na uamuzi wa Q Chief wa kuacha mziki.
Yeah.
Vijana wengi siku hizi wanaimba sana, wanaimba sana. Kwa hiyo hapa wakongwe wa muda mrefu wanaingia pressure kidogo, wasiwasi. Unaona, anafikiria atatoa kitu gani ambacho kinaweza kikawa bora kuliko cha msanii ambaye yuko sasa kwenye game.
Apunguze msongo wa mawazo, pia asiache music kwa sababu music ndio imemtambulisha, watu wamemfahamu na pia ana washabiki wengi sana. Mmoja wapo mimi hapa ni mshabiki wake.
Sisi Q Chillah tumemkubali hasa kwenye nyumba yake ile ya mama ile ya zamani kabisa alikuwa anaanza, ambaye ilimtambulisha. Sasa leo hii akisema anaacha mziki, na kama anaogopa underground hapa anakuja sasa hivi.
Angepambana na mziki, tuendelee, asiache mziki.
Kuna watu ambao wataumia sana kwa sababu tunapenda sana, tunapenda nyimbo zake na tunampenda sana, anaelimisha jamii na vitu vingine vingi.
Hicho kisio kigezo cha kuacha mziki. Aendelee na mziki kama kawaida, asiwe na msongo wa mawazo.
Atulie na endelee na mziki wake kama kawaida. Sisi tunampenda sana Q Chillah.
Mambo kiwa poa, mambo kiwa safi, tuta exchange this life. Siwezi kushanga mti wa kisamvu ndivyo ulivyo.
Eh bana, asante sana kwako ambao unacheza Tatu Mzuka muda huu E-News ikiwa hewani. Jaribu bahati yako mara nyingi uwezavyo kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania, unaitazama E-News muda huu, nafasi yako ya kubadilisha maisha yako kupitia Tatu Mzuka. Zaidi ya watu 2000 kila baada ya dakika 60 wanashinda mkwanja fulani kwenye simu zao, na ukishinda Tatu Mzuka wanakupiga simu au dakika hiyo hiyo unapokea mkwanja wako, of course, and you be like yeah, and that's how we roll. Ni Tatu Mzuka kupitia Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa. Kama ni Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill na kwa namba ya kampuni ambayo ni 555111, kachagua namba zako tatu za bahati 445, alafu EATV, so ni 445 EATV.
EATV.
Baada ya hapo unaweka kiasi, unaweza kuanza na shilingi 500, 1000, 1500 na kuendelea. Cheza mara nyingi uwezavyo, kila unapokutumia message kukumbusha, na wewe pia cheza muda huo huo, hasa muda huu wakati E-News ipo hewani. Asante sana kwa kutazama show. Mimi naitwa Sam.
Mimi Suzy guys, sorry baby, shout out sana kwako wewe ambaye umetake time yako na kutufuatilia, pia kutuma picha zako za Hello 5 pamoja na video. Kumbuka vigezo na masharti guys kuzingatiwa.
Siku nzuri inavyokwenda, we mwenyewe utaipenda. Nzuri inavyokwenda, we mwenyewe. Yeah, Dani msimamo, Dani wa mifano.
Hey, mambo vipi? Ni aje ni aje, ni time ya Hello 5 minutes Suzy guys, sorry baby. Huyu hapa anaitwa Angel Biseko, shule ya msingi Nzovwe Mbeya. Anatoa Hello 5 zake kwa bibi yake mpendwa Matilda Edward Mawenda kutoka Mbeya, anko wake Green Oswald na mamake kipenzi Teopista Suleiman. Ujumbe anawapenda sana. Bwana, washikaji wamekaa sehemu fulani vi amazing, wame design kama wameonyesha ile ishara yetu ya Hello 5. Huyu hapa anaitwa Nasra kutoka Bunju, Dar es Salaam. Hello 5 zake ziende kwa mama yake Mwaje Kidoti na wote wanaoangalia E-News. Hello.